Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tubbaihi bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ikhwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwanza kabisa, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwani fillah, tuna furaha kubwa kabisa siku na wakati kama huu kukutana na ndugu zetu wa Tanzania kwa ujumla na ndugu zetu wa Mwanza khasa, na akhasu min dhalik ndugu zetu wa Masjid Ubaid. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi nyote kwa ujumla biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, Waislamu wowote sehemu yoyote wakikusanyika na wakutane, hiyo huwa ni neema kubwa kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa baina ya Waislamu hakuna mipaka. Mungu wetu sisi ni mmoja, mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ni kiongozi wetu. Kwa hivyo sisi kuja Tanzania twajihisi tuko nyumbani kabisa. Ndugu zetu kuja Kenya wajihisi wako nyumbani kabisa. Na huo ndio umoja wa Uislamu ambao kwamba dini yetu inataka, ndugu zangu katika iman, tuweze kuunganisha na kuhuisha umoja kama huu biidhnillah. Nadhani wakati ndugu yetu alizungumza hapa mbele, mulisikia akisema sisi tumetoka Kenya, tena Nairobi. Na mwajua sana sana Kiswahili si lugha chetu. Kwa hivyo mkisikia baadhi ya lafdhi ama lugha tukiteleza kidogo, muelewe tu, bora tumeelewa insha Allah. Wajua tumekuja kwa wenye lugha sasa, na ukija kwenye lugha yabidi uwe mwangalifu sana na lugha yako. Ama kule nyumbani tukizungumza sisi huwa tuwazungumza bora kuzungumza, lakini ukija kwa wenyewe lazima uwe mwangalifu sana insha Allah. Lakini tutajaribu sana kutumia lugha ambayo kwamba tutarajia itaeleweka biidhnillah. Ikhwani fillah, tumemaliza swala ya magharibi nyuma ya imam, twamwomba Allah takabali kutoka kwetu swala kama hiyo biidhnillah. Baada ya swala tumeketi katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ikhwani, hii ni sharafu kubwa sana kwetu sisi. Tumekusanyika katika nyumba ya yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi, yule ambaye kwamba ametuumba sisi kama waja wake, ambaye kwamba iwamiliki kila kitu katika dunia kama hii. Leo sisi ni wageni wake, twajulikana kama dhuyufur Rahman. Na maadamu sisi ni wageni wa Allah, wallahi Allah hawezi kutuacha ndugu zangu katika iman. Allah ni mkarimu wa wakarimu, na maadamu yeye na ukarimu wake, wakati kama huu lazima atatupa katika fadhila na neema zake ili tuweze kufaidika duniani na vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku kati ya masiku alikuwa na masahaba, akawahusia akiwaelekeza akisema, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi darajat, enyi masahaba watukufu na enyi umma yangu kwa ujumla, je, nisiwafahamisheni? Je, nisiwaelekezeni kwa mambo ambayo kwamba mukiyashika mukiyafanyia kazi itakuwa ni sababu yenu nyinyi kupandishwa daraja mbele ya Allah na kufutiwa na kusamehewa madhambi yenu? Masahaba akasema, bala ya Rasulallah, tufahamishe jambo kama hilo ewe Mtume alayka salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, isbaghul wudhu'i ala almakarih, mwataka kupandishwa daraja mbele ya Allah, mwataka kufutiwa madhambi zenu, timizeni udhu wakati wa karaha, wakati kuna baridi, wakati kuna shida, Kuweni ni wenye kutawadha na maji ambayo kwamba ni ya baridi. Kule kutawadha na maji ya baridi wakati wa baridi, malipo yake iko juu kabisa mbele ya Allah, na vile vile twasamehewa sana madhambi yetu. Nikisema hivi ikhwani fillah, isitokee saizi mtu ni mgonjwa na kuna baridi, then aseme tumeambiwa tutawadhe na maji baridi, wacha nitawadhe na maji baridi niugue kabisa. La, kama hauna uwezo wa kutawadha na maji baridi, tawadha na maji ya joto, na biidhnillahi malipo yako utayapata mbele ya Allah. Kwa hivyo Mtume akasema isbaghu ludhui ala almakarih wa kathratul khutwa ila almasajid, na sababu ya kusamehewa madhambi na sababu ya kupandishwa daraja mbele ya Allah ni kukithirisha hatua kuelekea kwa nyumba ya Allah. Kama leo tumewacha shughuli zetu, tumekuja kwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la tatu Mtume akasema wantidharu salati ba'da sala, na jambo la msingi kwa maisha yenu ni kusubiri swala baada ya swala. Kama sasa tumeswali swala ya magharibi, tumeketi katika nyumba ya mkarimu, twasubiri swala ya Isha. Mtume akasema fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Kwa hayo shikamaneni nayo, kwa hayo yashikeni jamani, msipuuze mambo kama haya. Na sisi ikhwani, maadamu tumeketi kwa nyumba ya Allah, twamwomba Allah tusamehe sote madhambi yetu, atupandishe daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na twamwomba sote Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku jannatul firdaus biidhnillah, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ndugu zangu katika iman, muhadhara ambayo kwamba tumeiandaa kwa wakati kama huu, na ndio muhadhara ambao kwamba itakuwa ni sababu ya kutufungua katika baadhi ya mambo biidhnillah. Tumekipa kichwa kikisema ya kuwa kam tamlik minar rizqi wa anta la tash'ur. Ewe Muislamu, mangapi unamiliki katika maisha yako? Riziki kiasi gani unaimiliki kwa maisha yako na wewe mwenyewe haujui kama wamiliki riziki? Yamaanisha ndugu zangu katika iman, muhadhara wetu wa leo umekuja ku tashihul mafahim, kusahihisha baadhi ya ufahamu katika maisha yetu sisi. Na pia lengo la Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alitumilizwa duniani kuja kusahihisha baadhi ya ufahamu ya baadhi ya Waislamu. Kwa kuwa ikhwani fillah, kuna wakati yawezekana tumefahamu kimakosa dini yetu, ama yawezekana hatujafahamu dini yetu, ama kuna jambo ambalo kwamba lataka ufahamu wa ndani ili tuweze kuwa katika hali mzuri sana katika dini yetu. Na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuna wakati alikuwa akiketi na maswahaba, iwanza kuuliza maswali kutaka kuona ufahamu wao na vile vile kutaka kusahihisha baadhi ya ufahamu wao. Mathalan, Mtume ameketi na masahaba wauliza, atadruna mal muflis, hivi nyinyi masahaba mwamjua muflis ni nani? Iwataka kupata ufahamu wao. Masahaba wanamjibu akisema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika tunayemfahamu ni yule asiyekuwa na chochote katika mapato ya kidunia. Sasa ufahamu kama huu wa masahaba Mtume alitaka kuupanua na kuwafahamisha zaidi ni nini maana ya muflis kisheria. Hii ni maana ya muflis kwa ufahamu wao, na kuna maana ya muflis kisheria. Ndio Mtume akawaambia, innal muflisa min ummati man yati yawmal qiyamati bisalatin wa siyamin wa zaka. Hapo na nadhani hadith kama hii ni maarufu sana kwetu sisi. Mtume ametaka kuwafahamisha ya kuwa wewe kama Muislamu usiwe ni mwenye kushughulika sana na ibada yako ukasahau tabia yako. Vile unavyoamiliana na watu ni jambo la msingi kabisa. Usijidanganye na ibada na unawavuruga waja wa Allah. Mtu mwema, chunga ibada yako, ishi na watu vizuri, katika ufahamu wa hadith kama hiyo.
Na hadithi zingine mingi na mingi, ndugu zangu katika iman, Mtume ametaka kuwafahamisha masahaba baadhi ya ufahamu ambayo kwamba itawasaidia katika dini yao. Kama wakati kama huu biidhnillah, natumai yale ambayo kwamba tutayachukua, kuna mambo ambayo kwamba yatatusaidia sana katika dini yetu na kupata ufahamu mkubwa kabisa wa yale ambayo kwamba tuyamiliki, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo tukirudi katika muhadhara wetu, asema kam tamlik min arrizqi wa anta la tash'ur, mangapi wamiliki katika maisha yako wewe? Riziki kiasi gani wamiliki ndugu yangu, lakini wewe haujui yale ambayo kwamba unayamiliki. Twasema ndugu zangu katika iman, masala ya riziki imekuwa ni kizungumkuti katika dunia yetu kama hii. Kila mtu yuakimbizana na riziki yake, awe ni mkubwa awe ni mdogo, vile vile wanyama, kila mtu yuakimbizana na riziki. Na kule kukimbizana na riziki, kuna watu wanapata riziki zao kwa njia ambayo kwamba ni ya sawa, njia ya halali, na kuna watu riziki zao zinawapelekea kuvuruga dini yao na vile vile kuvuruga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya riziki kama hii. Sasa tupate ufahamu wa riziki katika sheria yetu na ni vipi twaweza kupata jambo kama hili kwa jambo ama kwa hali ambayo kwamba yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwanza kabisa ndugu zangu katika iman, kila mtu iwakwambia mimi natafuta riziki, mimi nimeenda kuchukua riziki yangu. Nini maana ya riziki kwanza? Hii riziki ambayo kwamba twakimbizana nayo, nini maana ya riziki kisheria na vile vile katika dunia yetu? Ndugu zangu katika iman, wanatueleza maulama wakisema ya kuwa arrizqu fi lughati ma yuntafa'u bihi, maana ya riziki ni chochote ambacho kwamba utanufaika nacho chaitwa riziki. Kwa hivyo kila ambacho kwamba kiko na faida kwako wewe chaitwa riziki kwa ufahamu ambao kwamba ni mpana zaidi. Wakaendelea maulama wakitueleza ya kuwa wa shar'an kullu ma saqahu Allahu ila abdihi, ni kila alicholeta Allah kwa mja wake, kila alichomruzuku Allah mja wake, min naf'in dunyawiyin au ukhrawi, chochote ambacho kwamba cha kunufaisha kwa dunia, chochote ambacho kwamba kitakunufaisha mbele ya Allah, hiyo yajulikana kama riziki. Wakasema halalan kana au harama, iwe imekuja kwa njia halali, iwe imekuja kwa njia haram, ile yajulikana kama riziki, kama vile takavyotaja biidhnillah. Madiyan au maanawiya, iwe ni jambo ambalo kwamba twaiona kwa macho yetu twaweza tukaishika, ama ambaye kwamba hatuioni na hatuwezi kuishika, yote kama haya yaingia katika masala ya riziki biidhnillah. Wakasema maulama, farrizqu biyadillahi wahdah, riziki za wanadamu wote kabisa ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yuqsimuhu bihikmatihi wa adlihi ala man yasha'u min ibadihi, Allah anagawa riziki yake kwa waja wake kwa hikma ya hali ya juu kabisa, kwa uadilifu wa hali ya juu kabisa, kwa yeyote ambaye kwamba iwataka kati ya waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Fahamuni enyi wanadamu, enda utakakoenda, fanya utakachofanya, riziki yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio Ar-Razzaq, iwawaruzuku waja wake anayemtaka na wakati ambaye kwamba yeye mwenyewe wataka. Tena yuko na nguvu ya kuweza kufanya anavyotaka kwa hikma na uadilifu wake. Ndugu zangu katika imani, ufunguzi kama huu ikhwani fillah, nadhani inatupa ufahamu ya kuwa riziki si vile sisi tulikuwa tunadhani riziki ni kula peke yake ama riziki ni mali peke yake. Kumbe kuna mambo mengi kabisa ambaye kwamba yaingia katika mambo ya riziki, pengine tunajua baadhi ama hatujui baadhi ya mambo kama haya. Ikhwani fillah, naomba sana ikhwani fillah, tutege masikio ya mioyo kabla masikio yetu, ili tuangalie baadhi ya sampuli ya riziki ambazo kwamba ni riziki Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake.
Tuanze na sampuli ya kwanza ya riziki, nayo ni riziki mzuri kabisa, bal ndio riziki bora kabisa ambayo kwamba Muislamu anamiliki. Wanasema maulama, rizqul imani wal hidayah. Allah kukupa imani tu ya kuweza kumwamini Allah, Allah kukuongoza katika dini ya Allah ni riziki ambayo kwamba Allah amekupa. Je, sisi tushawahi kutafakari ya kuwa mimi kuwa Muislamu ni riziki kutoka kwa Allah, amenichagulia mimi dini kama hii? Mimi kuongozwa katika dini ya Allah ni riziki kutoka kwa Allah, amenifanya mimi kuwa katika dini yake kwa hikma na lengo ambalo kwamba Allah analijua. Sasa riziki ambayo kwamba ni mzuri sana ndugu zangu katika iman ni wewe kumwamini Allah na wewe kuwa katika njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala iwataka. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, balillahu yamunnu alaikum an hadakum liliman. Enyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anafaa kujisifu kwenu nyinyi kwa kuwa yeye amewaongoza katika iman, amewaongoza katika Uislamu. Na yeyote ambaye kwamba Allah amemuongoza katika Uislamu, wallahi Allah anampenda kiumbe kama huyu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Yeyote ambaye kwamba Allah anamtakia kheri, Allah anataka kumuongoza, atamuongoza katika dini ya Kiislamu. Na mimi na wewe leo ni Waislamu kwa kuwa Allah ametaka tuwe Waislamu. Neema kubwa kama hii ndugu zangu katika iman, baadhi ya mitume Allah alinyima famili zao na wao ni mitume jamani. Angalieni umuhimu na ubora na fadhila ya neema kama hii. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam amekuwa katika da'wa miaka mingi kabisa, akiwalingania watu katika masala ya tauhid, akiwalingania watu kumjua Allah. Ameng'ang'ana sana Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Allah iwampa mtihani kwa mtoto wake. Mtoto amekataa kumwamini babake kisha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anakufa akiwa nje ya Uislamu na babake ni Mtume alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ameng'ang'ana sana kuwalingania watu katika tauhid, watu wamjue Allah, wajiweke mbali na masanamu. Mwisho kabisa Allah anampa mtihani kwa babake. Baba anakufa nje ya kalimatu tauhid, hajakuwa ni mwenye kufata amri ambaye kwamba amekuja nayo mtoto wake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Vile vile mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ameng'ang'ana sana katika masala ya da'wa, mpaka sisi watu wa Kenya tumefikiwa na da'wa, sisi watu wa Tanzania tumefikiwa na da'wa, sisi watu wa Uganda tumefikiwa na da'wa, bal dunia mzima imefikiwa na da'wa. Allah anampa mtihani kwa ammi yake, anakufa nje ya dini ambaye kwamba ni ya Allah. Ndugu zangu katika imani, neema ambaye kwamba Allah amemnyima mtoto wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, akamkosesha babake Ibrahim alayhi salatu wassalam, akamkosesha ammi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mimi na wewe tumepata neema kama hii. Hamuoni Allah anawapenda? Ndio amekuwa ni mwenye kuwapa neema kama hii. Ndugu zangu katika iman, kila wakati tumshukuru Allah tukisema alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Tumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu. Wallahi Allah anakupenda ndiye amekupa neema kama hii. Nakwambia ndugu yangu katika imani, Allah akikupa neema ya Uislamu asikupe chochote katika dunia kama hii, wallahi uko kwa neema juu ya neema juu ya neema. Na atakayemiliki dunia yote Allah amnyime neema ya Uislamu, wallahi yule mtu amekhasirika khasara kubwa kabisa, tena duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumepata neema kama hii ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo neema ya kwanza na riziki ya kwanza ambaye kwamba lazima tuitizame na tumshukuru Allah kwa neema kama hii na riziki kama hii ni rizqul imani wal hidayah, ni Allah kutupa iman na kutuongoza katika kumjua, na tuomba Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuongoza kwa Uislamu akatupa iman, asituondoe katika dunia kama hii Ila tuwe katika imani ya ukamilifu na tuwe katika dini yetu ambaye kwamba ni ya Uislamu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, hiyo ni sampuli ya kwanza ya riziki ambaye kwamba ni pana na ni kubwa kabisa ndugu zangu katika imani. Ama sampuli ya pili ya riziki ambaye kwamba ni riziki kubwa kabisa, lakini wachache kabisa ndio wameelewa sampuli ya riziki kama hii, nayo ni rizqul ilmi nafi', ni Allah kukupa riziki ya kukupa elimu ya sheria, elimu ya dini. Hiyo ni neema kubwa sana ndugu zangu katika imani. Kwanza wewe ni Muislamu, baada ya Uislamu Allah amekufahamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hauoni neema kama hii? Hauoni uko katika jambo la msingi kabisa ndugu zangu katika iman? Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawainua daraja mbele yake duniani na vile vile siku ya Kiyama, wale watakaokuwa na imani ya kweli kabisa na wale watakaopata elimu ya kisheria. Allah anajisifu na viumbe kama hawa na Allah anawainua kabisa. Ndio akasema maulama, al-ilmu rizqun, elimu ni riziki ambaye kwamba Allah anampa mja wake. Jamani, Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam akatupa mambo ama jambo ambalo kwamba ni muhimu sana kwa mja ambaye kwamba Allah anamtakia khairi. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Subhanallah, yeyote ambaye kwamba Allah iwamtakia mambo ya khairi huwa akimpa ufahamu wa dini, hampi mali katika dunia, hampi chochote katika dunia, anampa ufahamu wa dini, ufahamu ambao kwamba anaweza kutofautisha baina ya haki na batil, akashika mambo ya haki akawacha mambo ya batil. Huyu ndio kiumbe ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda. Nayo ni sampuli ya pili ya riziki, yajulikana kama rizqul ilmi nafi', ni riziki ya ilmu ambaye kwamba ni ya manufaa, yamnufaisha mtu duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote ambaye kwamba atapewa ilmu ya kisheria, kiumbe kama huyu yuko katika khairi. Allah amesema, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah iwampa hikma amtakaye, na hikma, baadhi ya maelezo ya hikma wamesema ni elimu itakayotumiwa vizuri. Elimu itakayotumiwa vizuri, ndo akasema wad'u shay'u fi mawdhi'i, ni kuweka jambo sehemu ambayo kwamba yafaa kuwekwa. Yuko na elimu ameitumia vizuri, akafika katika daraja ambayo kwamba ni ya hikma. Allah amesema wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, atakayepewa hikma basi amepewa khairi mingi sana katika dunia. Nini maana ya hikma? Ikhwani fillah, hikma katika baadhi ya maelezo wanasema baadhi ya walioeleza ya kuwa ni mtu kujua lipi analolifanya, wakati gani atalifanya, kwa njia gani atalifanya. Lipi analolifanya, wakati gani atalifanya, kwa njia gani atalifanya. Hiyo ndio yaitwa hikma. Kuna wakati kuzungumza ni hikma, anajua nafaa kuzungumza. Kuna wakati kunyamaza ni hikma, amepata jambo akanyamaza, huyu mtu yuko na hikma. Kuna wakati anapuuza, anaambiwa jambo anapuuza, anaenda. Hiyo ni hikma ya wakati kama ule. Idhan hikma ni kujua kabisa wakati gani nitafanya jambo fulani, wakati gani sitafanya jambo fulani. Yu'til hikmata man yasha, Allah anampa hikma amtakaye, na tunamwomba Allah kwa huruma yake aturuzuku sote hikma ambaye kwamba itatusaidia katika dunia yetu kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku kati ya masiku. Ikhwani fillah, ama sampuli ya tatu ya riziki ambaye kwamba tuitaja kwa wakati kama huu, nayo ni rizqu sihhati wal afia, riziki ya mtu kuwa na afya. Ndugu yangu katika imani, ushawahi kuketi ukatafakari ukaona neema ambayo kwamba Allah amekupa kwa wewe kuwa na afya ambayo kwamba uko nayo? Wangapi ambao kwamba wameamka asubuhi akaona macho amefungua inaona, Mkono inashika, miguu inatembea, akamregesha Allah shukrani kwa neema kama hii. Tatizo ya wanadamu ni tukizoea neema tuona neema ni jambo la kawaida. Tukizoea afya tuona afya ni jambo la kawaida. Mpaka mimi naona eti kupumua ni jambo la kawaida sana, eti kula ni jambo la kawaida sana, lakini hiyo ni neema kubwa kabisa. Wakati gani utakumbuka neema kama hii? Wakati Allah atakupa mtihani asimamishe chochote katika mwili wako. Saa ingine mtu ameamka anafungua macho haoni chochote, pale ndo utakumbuka neema ya macho, ndugu yangu katika imani. Mkono imefanywa chochote mpaka kutingisha kidole imekuwa ni mzigo, mpaka kuinua mkono imekuwa ni tatizo. Pale ndo utakumbuka neema ya jambo kama hili. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba hachukulii neema ya Allah ni jambo la kawaida kwake yeye. Kila wakati anakuwa ni mwenye kuona ni neema, amshukuru Allah kwa neema kama hii. Tumeketi katika msikiti kama huu, angalieni tulivyoketi kwa uzuri sana ndugu zangu katika imani. Kila mtu ana breathe, anapumua, anatoa pumzi nje, anatoa pumzi ndani. Wangapi wameona hiyo kama ni neema? Wangapi kati ya Waislamu leo hawawezi kupumua isipokuwa kwa breathing system? Lazima kuna mashine inamsaidia kupumua na analipia kupumua kama kule. Wakuta mtu anatembea na gas kubwa kabisa, pengine hata hawezi kuibeba, na anaambiwa for 24 hours lazima ulipie pesa kama hii, na analipia kiumbe kama huyu. Asipolipia anaweza kupoteza maisha yake. Mimi na wewe twapumua kwa wepesi kabisa. Je, tumemwambia Allah alhamdulillahi ala ni'mati tanafus? Tumemshukuru Allah kwa neema ya kupumua, ndugu zangu katika iman, ama sisi twachukulia ni mambo ya kawaida tu, ndugu zangu katika iman? Rizqu sihhati wal afia, jambo kama hili ni riziki, kuwa na afya na kuwa na siha. Mtume alayhi salatu wassalam amesema ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, kuna neema mbili kwenu nyinyi Waislamu, kuna neema mbili kwenu nyinyi wanadamu. Maghbunun fihima kathiru minan nas, wengi kati ya watu hawaoni thamani ya neema kama hizi, wanacheza na neema kama hizi, wanavuruga neema kama hizi. Mtume akasema asihhatu wal faragh, hii afya ambayo kwamba uko kwayo, wallahi ni neema kubwa sana ndugu zangu katika iman. Na kila wakati mshukuru Allah kwa neema kama hii ambaye kwamba uko kwayo, nayo ni neema ambayo kwamba ni afya. Mtume alayhi salatu wassalam amesema kutuonyesha neema kubwa ambayo kwamba twamiliki sana katika hii dunia, ya kuwa man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayepambazukiwa kati yenu nyinyi akiwa na amani katika familia yake, akiwa na amani kwa watu wake, muafan fi jasadihi, yuko na afya katika mwili wake, indahu qutu yaumi, na yuko na chakula cha siku kama ile. Qutu yaumi, chakula cha siku kama ile. Hakusema qutu usbu'ihi au qutu shahrihi au qutu sanati. Leo kuna baadhi ya watu wako na stress ya next month. Mtu wakwambia, wajua pesa ile kidogo niko nayo nadhani itaisha hii mwezi, next month sijui ndakula nini. Subhanallah, hiyo yaitwa dhaful iman, ni udhaifu wa iman. Swali la kwanza, wewe wajua kama utaamka kesho? Haujui kama utaamka kesho, ndugu yangu katika iman. Wajipa stress ya next month ya kazi gani? Mimi nikifika next month, Allah ameniandalia riziki yangu biidhnillah, na kama riziki yangu haiko duniani, wallahi siwezi kuwa katika dunia kama hii. Na nikisema hivi, sisemi eti tuache kutafuta riziki zetu, sisemi eti tusiwe ni wenye kujipanga katika riziki zetu. Tung'ang'ane tutakavyoweza kung'ang'ana, lakini tumtegemee Allah, ukweli wa kumtegemea, ndugu zangu katika iman. Mtume amesema indahu qutu yaumi, yuko na chakula cha siku kama ile. Mtume amesema fakaannama hizat lahu dunya, ni kana kwamba mtu kama huyu ambaye kwamba familia yake wako sawa, yuko na afya yake, yuko na chakula siku kama ile, ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote siku kama ile.
Lakini leo wengi wakimbizana na zingine kadhaa ambazo kwamba hawamiliki, wameshindwa kushukuru kwa yale ambayo kwamba wanamiliki. Na hiyo ndio kasoro ya Waislamu leo, ndugu zangu katika imani. Twakimbizana na tusiokuwa nayo, tunasahau kumshukuru Allah kwa yale ambayo kwamba twayamiliki. Hatujapata yale, kisha tunapoteza ambayo kwamba twayamiliki. Sasa rizqu sihhati wal afia, afya na siha, wallahi ni riziki kubwa kabisa ndugu zangu katika imani. Leo mtu awe ni bilionea ama trilionea, anamiliki anavyomiliki katika dunia kama hii, Allah ampe mtihani wa ugonjwa, angalieni maisha yake itakavyokuwa. Atatembea dunia mzima kutafuta nini? Matibabu. Akiambia sehemu fulani kuna matibabu ataenda, akiambia sehemu fulani ataenda, mpaka akiambiwa wewe tiba lako lazima utoe mali yako yote kabisa ili upone. Atatoa mali ama hatatoa? Akiambiwa wewe ni trilionea, shida yako lazima utoe mali yako ndio upone, atatoa mali ama hatatoa? Atatoa. Kwa hivyo mali na afya gani ndio bora zaidi? Sisi twamiliki nini leo? Hamuoni nyinyi ni matajiri wa matajiri ndugu zangu katika imani? Allah ametupa mengi kabisa, lakini sisi hatuoni neema kama hii ndugu zangu katika imani. Amesema mmoja kati ya waliosema ya kuwa idha kunta taakulu wahdak wa tashrabu wahdak wa tadhhabu ila alkhalai wahdak fa anta ala atammi ni'ma. Lau wewe unakula peke yako, unakunywa peke yako, waingia haja peke yako, wallahi wewe ni tajiri wa neema, tajiri mkubwa kabisa. Wangapi wako na mali hawawezi kula peke yao, wanalishwa na mapaipe. Wangapi wako na mali wananyweshwa na mapaipe. Wangapi wako na mali hawawezi kwenda haja peke yao, inatolewa na mapaipe yale ambayo kwamba yako tumboni mwao. Lakini mimi na wewe twaingia taratibu na twatoka katika hali ambayo kwamba ni mzuri. Nani kati yetu sisi ameona kuingia haja ni neema? Bal kwa hali ingine, wangapi kati yetu sisi kuna siku ameingia haja akatoka haja akapiga sijida tushukuru, kumshukuru Allah kwa neema kama hii? Wangapi amefanya jambo kama hili? Jiulize ndugu yangu katika imani, hali yetu ingekuwa vipi lau Allah angefungia hiyo chakula katika tumbo, haiwezi kutoka, hali yetu ingekuwa vipi? Lakini ni neema kubwa, sisi hatuoni kama ni neema, twamvurugu Allah kwa maasi, eti kwenda kutafuta riziki na huku hatujamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Turudini kwa Allah ndugu zangu katika iman, tutizame neema kama hizi, tumshukuru Allah kwa neema kama hizi, bila shaka tatuongezea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Katika sampuli nyingine ya neema ndugu zangu katika iman, na ni sampuli ambaye kwamba ni ya riziki, ni rizqul mali wal maisha. Sasa ni riziki ya mtu kuwa na mali na kuwa na maisha mazuri. Wengi kati yetu sisi tukizungumzia riziki, pale ndipo twafikiria mtu kuwa na mali, mtu kuwa na pesa, mtu kuwa na kadha. Hapo sana sana ndio twafikiria kuwa jambo kama hili ni riziki peke yake. Naam, ni miongoni mwa riziki, na kuna riziki bora kuliko riziki kama hii ndugu zangu katika imani. Tukizungumzia riziki ya mali, riziki ya kimaisha, msikizeni aliyetuumba ni vipi amezungumzia masala ya riziki. Allah amesema, Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Hii mali ambayo kwamba twamiliki, Allah anampanulia riziki amtakaye, anamfungulia riziki amtakaye, wa yaqdir, na anamfinyia riziki amtakaye. Kwa hivyo yule aliyepata mali mingi katika dunia, wallahi ni Allah ametaka apate mali kama ile. Asiyekuwa na mali ni Allah ametaka awe katika hali kama ile. Wote wawili wako katika mtihani. Mtu kupewa mali ni mtihani, asiyekuwa na mali vile vile ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Allah amewainua kuwatofautisheni katika maisha, awape mtihani kwa yale ambaye kwamba amewapa. Je, wewe ambaye kwamba umepewa mali Utamshukuru Allah kwa mali kama ile, utafute na uitumie kwa njia ambayo kwamba Allah yuwataka, ama utamvuruga Allah kupitia kwa mali yake? Na yule asiyepewa mali atasubiri, awe katika hali ya kusubiri na amshukuru Allah, ama hali yake itakuwa vipi mbele ya Allah? Wote wawili wako katika mtihani. Allah anaangalia ni vipi watu watakuwa ni wenye kuwa katika maisha kama hii. Ndugu zangu katika iman, si lazima tuishi na mali duniani, si lazima tupate mali duniani. Yawezekana tuishi bila mali, na Allah mwenyewe anajua si lazima tupate mali, bal kuna watu Allah anawapenda ndiye amewanyima mali duniani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi. Kuna watu ama lau Allah angewafungulieni riziki katika ardhi yake, kuna watu wangeleta vurugu katika ardhi kama hii, wangevuka mipaka ya Allah kwa maasi, wangekuwa na kibri kwa Allah kwa mali ambayo kwamba Allah yuwataka. Lakini Allah anatoa kwa hikma yake kiasi ambayo kwamba unahitaji. Jaribuni kuangalia ndugu zangu katika iman, kuna baadhi ya ndugu zetu na pengine wanapatikana sehemu kama hii, wakuta ni mtu hana chochote katika maisha yake, iwaishi na watu vizuri kabisa, yuko na heshima, ukimwita anakuja, munaona munaamiliana vizuri kabisa. Wacha siku ambaye kwamba atashika pesa, ameshika 1000 peke yake. 1000, unajua 1000 kwetu ni pesa kubwa kidogo, lakini hapa kwenu 1000 ni ajabu sana. Pengine ameshika 10,000 mathalan. Huyu mtu ameshika tu 10,000, angalia atakavyombadilisha. Ameanza kuwa na kibri, ukimsalimia hajibu, ukimuita iwa kutoroka. Sasa jamani, 10,000 peke yake imeanza kukusumbua. Hali ingekuwa vipi leo angeshika 100,000? Hali yake ingekuwa vipi leo angeshika 1,000,000? Sasa kuna watu wallahi Allah anawanyima katika dunia kwa kuwa anawapenda watu kama hawa. Shida ingine leo mtu iwaswali sana, iwatekeleza ibada sana, ni msoti sana, bimaana hana chochote katika masala ya mali. Akishika pesa, jambo la kwanza analolifikiria ni nini? Kwenda kumuasi Allah, kwenda kula mira, kuwa na wanawake, kwenda maklab, kwenda kadha. Ndugu yangu katika imani, wakati ulikuwa hauna mali, kila wakati ulikuwa msikitini. Leo umeshika mali, unaenda katika kumuasi Allah. Sasa hivi ndio maisha yako ingekuwa kama ungekuwa na mali. Hauoni rehma ya Allah kwa mtu kama huyu kumnyima mali duniani? Kwa kuwa Allah anampenda ndiye anamweka katika hali kama ile. Kwa hivyo ndio nasema ndugu zangu katika iman, si lazima sisi sote tuwe na mali katika dunia. Pata kidogo ambaye kwamba ya kutosheleza kwa siku yako, na pengine hali yako ni mzuri sana mbele ya Allah. Kuna watu akipewa mali tutavurugwa sana katika dunia kama hii. Allah amesema, Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, Allah yuwamfungulia mtakaye na yuwamfinyia mtakaye. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ni'ma almalu salih lirajuli salih. Mali si kila mtu anafaa kuwa na mali. Yupi ndio mzuri wa kuwa na mali? Mtu mwema, attaqiyu, yule mtu mchaji Mungu ndiye anafaa kuwa na mali. Mtu kama huyu ataitafuta kwa njia kumridhisha Allah, kisha ataitumia kwa njia kumridhisha Allah. Ama asiyekuwa mchaji Mungu ataitafuta kwa njia ya haram, aitumie katika kumvuruga Allah. Kesho anajikuta katika moto wa Jahannam, kesho anajikuta katika adhabu ya Allah, na Allah tumuomba tuepushe kutokana na adhabu ya Jahannam. Ndugu zangu katika imani, sasa hii riziki ya mali na maisha ni muhimu, lakini si kila mtu anapewa riziki kama hii. Allah anakupa kulingana na hali yako. Nikisema hivi, ikhwani fillah, tung'ang'aneni kutafuta riziki zetu duniani, lakini hali ya kimaisha isitupelekee kutafuta riziki kwa njia ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaenda kuulizwa na Allah siku kati ya masiku, mali tuliyoyamiliki ni vipi tuliyapata na ni vipi tuliyatumia. Wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqa. Na jawabu ni swali ni nzito kabisa, lazima ipate jawabu mzuri ili mtu afaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, twasema ya kuwa falmalu ni'ma, mtu kuwa na mali ni neema, Idha stumila fi ta'ati llah, lau itatumika katika kumridhisha Allah, ile mali itakuwa ni neema mzuri kabisa, na ikitumika kumvuruga Allah, ile itakuwa ni nikma, ni adhabu kwa kiumbe kama huyu. Allah tuomba turuzuku riziki, mali ambayo kwamba ni ya halali, na tujalie kuitumia kwa hali ambayo kwamba ni ya halali biidhnillah. Ndugu zangu katika iman, tukiendelea na safari yetu ya sampuli ya riziki ambazo kwamba twamiliki katika dunia, ya tano, rizqul amni, ni riziki ya amani. Je, twajua kuwa amani ni riziki kutoka kwa Allah na ni neema kubwa ambayo kwamba Allah amewapa waja wake? Leo angalia tulivyoketi katika msikiti kama huu, kila mtu ametulia, kila mtu hana shida yoyote katika maisha yake. Hii ni neema kubwa ambayo kwamba Allah ametupa, na tukiwa kwa neema kama hii, tuchungeni tusivuruge neema kama hii, tuchungeni tusilete mchezo na amani. Ndugu zangu katika iman, wanasema al-amnu aghla ma yamliku al-insan, amani ni jambo la thamani ambalo kwamba analimiliki mwanadamu, na ni akhtaru ma yal'abu bihi al-insan, jambo la hatari mwanadamu anacheza nalo. Watu wakicheza na amani ile tu dakika moja, kuna watu utakuta wamejeruhiwa. Kucheza na amani dakika moja, kuna watu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya kucheza na amani. Ndugu zangu katika imani, sasa maadamu tumpepewa neema kama hii, tung'ang'ane tuhifadhi neema kama hii kwa njia yoyote kama ile, na tusikubali yeyote aje baina yetu sisi aanze kuvuruga amani yetu, aanze kutaka sisi tupigane, aanze kutaka sisi tuvurugane. Ndugu zangu katika imani, Allah amesifu neema kama hii ndani ya Qur'an akisema, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Katika neema ambazo kwamba Allah aliwapa Waarabu na Makuraish na akatupa kama ummati Muhammad, at'amahum min ju', ametulisha kutokana na njaa tuliyokuwa nayo, wa amanahum min khawf, akatupa amani baada ya kuwa na hofu kabla ya amani. Yamaanisha watu walikuwa na hofu, Allah akaondoa hofu akawapa amani. Hapo Allah ametanguliza watu kupata neema ya vyakula, kisha akaja na neema ya amani. Yamaanisha hata kama uko na chakula, ukikosa amani, ile chakula haiwezi kukusaidia. Hata kama uko na mali, ukikosa amani, mali haikusaidii. Kuwa na utakachokuwa nacho, wallahi ukikosa amani, ile kitu haikusaidii. Ndugu yangu katika imani, msikize Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati alimuomba Allah, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuomba Allah akisema, Rabbi ja'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat. Jambo la kwanza, Nabii Ibrahim ameombea Makka na akawaombea watu wake. Amesemaje? Ij'al hadha albaladi amina, weka amani katika mji kama huu. Watu wakishapata amani wataweza kukuabudu vizuri, watu wakishapata amani wataishi vizuri. Ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat, kisha waruzuku mambo mengine baada ya kuwa na amani. Yamaanisha amani ndio kila kitu, ndugu zangu katika iman. Na kama Watanzania tuchungeni amani, tushikeni amani, wallahi tusilete mchezo na jambo kama hili. Sisi upande ya nyumbani Kenya, kuna wakati walileta mchezo kidogo na amani 2007 2008. Angalieni mpaka leo Kenya kuna watu wanaitwa IDPs, hawana makwao, hawana famili zao. Watu walipoleta mchezo na amani, kuna mtu amepoteza familia yake yote kabisa, mpaka leo hana famili. Kuna watu ni vilema, kuna watu ni viwete, wengine hawana macho. Kuleta mchezo na amani, maisha yake yote anaipeleka akiwa ni kilema kwa kuleta mchezo na amani. Zaidi ya watu 1500 wamepoteza maisha kwa kuleta mchezo na amani. Sasa jambo kama hili ni neema, ndugu zangu katika iman, tulishikeni kwa thamani yoyote, tusikubali kuleta mchezo na jambo kama hili. Na Allah anatufahamisha ni neema, chungeni sana neema kama hii. Na sisi vile vile tumomba Allah aturuzuku neema kama hii, aidumishe kwetu sisi amani, na vile vile Tudumu katika amani kama hii ndugu zangu katika iman. Idhan rizqul amni ni riziki ya watu kuwa na amani, yafaa tuchunge sana riziki kama hii. Vile vile ndugu zangu katika iman, katika sampuli za riziki wanasema rizqu zaujati as-saliha, mtu kuwa na mke mwema. Wanasema kuwa na mke mwema, mke bora, mke wa kheri ambaye kwamba atakusaidia katika mambo ya sawa. Leo yule ambaye kwamba amempata mke ambaye kwamba anamsikiza, ambaye kwamba anamtii, ni mke wa ibada, anawalea watoto vizuri, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Si rahisi kupata kiumbe bora kama huyu. Mke ndugu zangu katika iman ni neema kubwa kabisa na ni riziki kubwa kabisa. Leo kuna watu wanapelekwa mbio sana na wake zao, wakuta mtu ni mwanaume sana akiwa msikitini, kumbe akiwa nyumbani ni kifaranga, anapelekwa mbio mpaka utashangaa. Mtu kama huyu amekosa amani nyumbani, mke ndiye anafanya kila kitu. Ukimuuliza chochote, wacha nimuulize boss kwanza. Boss ni nani? Wewe usijali, takwambia boss ni nani. Lazima apige simu aulize kwanza. Kwa hivyo mtu kama huyu kuna mtihani ambaye kwamba amepata. Sasa ndugu zangu katika iman, ukipata mke wa kheri, mshukuru Allah kwa neema kama hii, kwa kuwa Mtume amesema ad-dunya mataa, katika dunia kuna starehe, katika dunia kuna happy, kuna kujienjoy katika dunia. Wa khairu mata'i dunya almar'atu saliha, starehe mzuri ya dunia ni kumpata mke mwema. Yupi? Ukimwangalia wapendezwa na macho yako, ukimwamrisha anakutii, ni mtu wa ibada, ni mtu wa kheri. Tujaribuni sana ndugu zangu katika iman kuweka vyumba vyetu viwe ni vyumba vya kheri. Na leo kama mwanaume, wewe ndiyo kiongozi katika nyumba yako. Allah amesema arrijalu qawwamuna ala nisa. Kama mwanaume akisawasawa, waambiwa hakuna mwanamke akisawasawa. Mwanaume ndiyo anamweka mke anakuwa wa kisawasawa. Wewe mpe njia mzuri, njia ya kheri, njia ya hikma, mpeleke katika njia ambayo kwamba ni ya sawa. Na mwanaume ambaye kwamba ni failure, ameshindwa kubeba majukumu yake, ni yule ambaye kwamba anamtukana mke wake kila wakati, matusi ya ajabu kabisa. Mwanaume akisawasawa hatoi matusi. Mwanaume ambaye kwamba ni failure anainua mkono kwa mke wake, anampiga kila wakati. Kama mtu anainua mkono kwa mke wake, aelewe yeye ni failure. Vipi unashindwa na akili ya mwanamke mpaka unaanza kutumia mangumi, mpaka unaanza kutumia mateke? Nyumbani kwako si sehemu ya mangumi, nyumbani kwako si sehemu ya mateke, nyumbani kwako si sehemu ya matusi, nyumbani kwako ni sehemu ya maneno mazuri. Allah amesema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema, wapeni maneno mazuri. Amekosea, tumia hikma. Hawa wanawake wanataka maneno ya kumtoa nyoka pangoni, atarudi kabisa. Ama wewe kusema huyu anisikii, wewe ndio uko na shida. Huyu amefanya kadha, wewe ndio uko na shida. Rudi chini, peleka nyumba vizuri, na biidhnillahi utakuwa vizuri kabisa. Wanasema ya kuwa ndoa na nyumba ambayo kwamba ni mzuri ni jannatu dunia, ni janna duniani. Na ndoa ambayo kwamba iko na shida ni jahimun la yutaq, ni kama uko katika moto wa jahannam. Ile ndoa ikianza kuleta vurugu pale, utashangaa wakuta mtu kabla ya swala alfajiri yuko msikitini na hatoki mpaka baada ya salatul isha. Nini jamani? Wajua imani imepanda saizi insha Allah. Hata itikafi ikiwezekana ndakuja kulala msikitini. Kumbe amepigwa marufuku, hakuna kuingia katika hii nyumba, amekuja kulala msikitini. Sasa hizi nyumba zetu ndugu zangu katika iman, tupeleke kwa hali mzuri, itakuwa ni neema mzuri kabisa. Kwa hivyo madamu Allah amekuruzuku mke mwema, mke wa kheri, mke wa ibada, usimvuruge mke kama huyu, keti naye kwa uzuri, zungumza naye kwa uzuri na muishi maisha mazuri. Hiyo ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya mwisho ndugu zangu katika iman, ya saba katika sampuli ya riziki ni rizqu dhurriyatin saliha, ni riziki ya kupata watoto na kizazi kizuri. Allah tuomba wahifadhi watoto wetu jamani. Mnavyoona tuko katika dunia ya mitihani sana.
Wengi kati ya watoto wametoka katika njia, wengi katika watoto wameingia katika mihadarati, wameingia katika ulevi, wameingia katika kamari, wameingia huku, wameingia kule. Allah tuomba wahifadhi watoto wetu na waongoze biidhnillah. Leo ni neema kubwa sana kwa mzazi anamuona mtoto wake ni khamsu salawat, amehifadhi kitabu cha Allah, yuko na imani, yuko na tabia. Vipi kama mzazi ukimwona mtoto wako hivi unajihisi? Mtu anajihisi vizuri sana, na ni kama adhabu mzazi kumuona mtoto wake ndio jangili number 1, mlevi number 1, mtu kadha number 1. Wallahi namkera sana mzazi kama huyu. Sasa wewe ambaye kwamba umepewa mtoto wa kheri, mshukuru Allah kwa neema kama hii. Hatuwezi kuwapata watoto wa kheri lau sisi tutawapuuza watoto wetu. Tusiwapuuze watoto wetu, tusimameni kama wazazi, tupeleke vyumba vyetu katika mambo ya kheri. Ukitoka msikitini ukienda nyumbani, hakikisha watu wako wako katika mambo ya kheri, wako katika ibada. Jambo la kwanza, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, watekeleze masala ya ibada, masala ya sala. Allah amesema wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe familia yako waswali. Jamani, Allah anakuambia wewe kama baba ambaye kwamba ni kiongozi wa nyumbani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi wanaume ziokoeni, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watoto wenu kutokana na moto wa Jahannam. Yamaanisha leo mtoto akiingia katika moto wa Jahannam, wa kwanza kulaumiwa atakuwa nani? Wa kwanza kulaumiwa ni nani? Baba ndiye anafaa kulaumiwa, yeye ndiye amekuwa sababu ya yule kuingia katika ile sehemu. Amesema Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah akizungumzia masala ya malezi akisema, fa inna Allaha sailun walidun an waladihi qabla an yas'ala waladan an walidihi. Siku ya Kiyama Allah atamuuliza baba kuhusiana na mtoto wake kabla amuulize mtoto kuhusiana na babake. Tutaenda kuulizwa ni maisha gani tuliowapa hawa watoto. Tuko katika zama za fitna mingi sana. Ikhwani fillah, chungeni imani ya watoto wenu. Leo wengi katika wazazi ndio wanawaharibu watoto wao. Wengi katika wazazi ndio sababu ya watoto wao kumkufuru Allah. Kivipi? Mzazi hana time na mtoto wake, hauna time ya kuketi naye, hauna time ya kumwelekeza. Watoto wamekuwa ni mayatima na wako na wazazi wao. Sisi kama wazazi tunahakikisha amekula vizuri, amevaa vizuri, tumemwekea internet, tumemwekea YouTube, tumemwekea smart TV, umemnunulia laptop, umemnunulia kadha, kisha unamwachia yote, lakini haumfundishi ni vipi atatumia vitu kama hivi. Ukimuuliza mzazi, je, umemnunulia mtoto wako simu, wafuatilia ni vipi anatumia? Anakuambia unajua hao ni watoto wazima, ni watoto wakubwa siku hizi. Huyu mtoto ndiye anamkufuru Allah kutumia simu uliyomnunulia, anamkufuru Allah kutumia internet ambaye kwamba umemwekea. Wallahi utabeba mambo kama haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wengi katika watoto wanaharibikia katika manyumba yao. Kitambo tulikuwa tunaogopa mtoto atoke nyumbani aende akaharibikie nje. Leo wanaharibikia katika vyumba vyao, amewekewa kila kitu, then tumemwacha. Kesho kesho kutwa mzazi anakuambia mtoto hana adabu. Ndugu yangu katika imani, kabla ya kusema mtoto wako hana adabu, ushawahi kumfundisha adabu ni nini? Kabla ya kusema mtoto wako hana tabia, ushawahi kumfundisha tabia ni nini? Mbona twamlaumu mtoto kwa jambo ambalo kwamba hatujamfundisha? Na katika masala ya tarbia wanasema haufai kumlaumu mtoto wako kwa jambo ambalo kwamba hujamfundisha. Haufai kumlaumu mtoto wako kwa jambo haujamfundisha. Na ndio Allah amesema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, mpaka kwanza umfundishe mtu, umwelekeze, kesho utamlaumu. Sasa kupata watoto wema, ndugu zangu katika iman, ni mimi na wewe. Katika zama za fitna lazima tu control vyumba vyetu. Ukienda nyumbani, control wifi wakati nyumbani kwako. Mbona wewe mzee ama baba unaingia nyumbani baada ya isha umelala?
Watoto wako wanalala saa 7, mke wako analala saa 5. Vipi wanalala saa 7, saa 5 na wewe unalala saa 3? Eti unajua mimi nimechoka. Kitu gani wanafanya na simu watoto kama hawa? Wallahi, wallahi ndugu yangu katika imani, wewe waweza kuwa umelala na unapata madhambi ya mtoto wako, anaangalia machafu, wewe unapata madhambi ya mtoto wako. Mke wako anaangalia uchafu, unapata madhambi ya jambo kama hili. Wewe ndio umewekea wifi, wewe ndio umenunulia simu, wewe ndio umeweka vitu vyote kama hivi. Lazima ucontrol vitu kama hivi kabla tujakutana na Allah. Allah anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wallahi sanusalu yawma alqiyamati an auladina wa an zawjatina, tutaenda kuulizwa kuhusiana na watoto kama hawa. Leo wengi kati ya wazazi ndio wanawapuuza watoto wao, wanawaharibu watoto wao bila wao kujua. Leo ukimwona mtoto ametoka katika mipaka, mzazi yuko wapi mpaka yule mtoto ametoka katika mipaka? Wasichana wanajipost katika TikTok, katika social media, mzazi yuko wapi? Mtoto wako anajipost katika vitu kama hivi, kisha wewe ni khamsa salawat, mtoto wako ndio queen wa TikTok katika kuimba mambo ambayo kwamba anayaimba. Wallahi tutayabeba mbele ya Allah. Lazima tujirekebishe na turekebishe mambo kama haya. Masala si kusema nimemnunulia kisha nimemwacha. Hii ni pesa yako umetoa, na wallahi utaenda kuulizwa kuhusiana na pesa kama ile. Lazima tuwa control. Tena tunasema ni lazima tuwa control. Ukifika nyumbani imefika saa fulani, wewe ndio unafaa kuzima wifi, kila mtu alale, kila mtu alale. Kitu gani munafanya? Kama hamutaki kulala, amkeni qiyamul layl. Kama hakuna qiyamul layl, kila mtu ende akalale, na hatutaki kujua mambo kama haya, utakuwa uko safe. Ama kusema mimi nalala saa 3 na kuna watu wanakesha nyumbani kwako, wallahi utabeba mambo kama haya. Tuko katika riziki ya watoto wema. Allah tuomba wahifadhi watoto wetu, awajaalie watoto wema, na sisi tung'ang'ane sana kabisa kuwapa malezi ya Kiislamu. Wanasema ya kuwa at-tarbiyatu fi yadi al-aba, malezi iko kwa mikono ya kina baba, wal islahu fi yadillah, kumrekebisha iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ng'ang'ana kiasi utakayoweza. Mwisho kabisa matokeo twasema alhamdulillah, na itakuwa imerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah. Jambo la mwisho ambalo kwamba twaligusia ndugu zangu katika iman, kama vile masala ya riziki ama sampuli ya riziki, ni rizqu alqanaa, ni riziki ya kukinai, ya kutosheka. Je, sisi tumetosheka na maisha yetu, ama sisi ni wa kuangalia huku na kule, kuanza kuangalia wanayo yamiliki wengine? Inatuharibia maisha yetu sisi. Mtume alayhi salatu wassalam amesema, qad aflaha man aslama, kwa hakika amefaulu atakayejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akajisalimisha kutokana na kila tatizo. Wa ruziqa kafafa, akaruzukiwa kutosheka na yale ambayo kwamba anayamiliki. Wa qanna'ahu bima ata, na Allah akamjaalia kutosheka na ambaye kwamba anamiliki. Yule ambaye kwamba amekinai maisha yake, ameridhika na maisha yake, huyu mtu yuko katika kheri sana. Lakini shida ni kuangalia maisha yule, kisha unaanza kuona maisha yako mimi niko chini, maisha yule mimi niko chini. Jaribu kuridhika na maisha yako, ng'ang'ana utakavyoweza kung'ang'ana, utakachokipata alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah. Wamesema waliosema ya kuwa, na huu ni msemo mzuri sana wa Kiswahili, ya kuwa dagaa ni tamu sana kama hautashughulika na biriani ya jirani. Tumeelewa? Dagaa, unajua mimi niko kwa Waswahili uzuri sasa. Dagaa ni tamu ikiwa hautashughulika na nini? Na biriani ya jirani. Tumeelewa vizuri, sio? Yamaanisha ulichokuwa nacho ridhika nacho, kimekutosheleza. Lakini ukimwangalia mwenzako hautaona thamani ya dagaa, hautaona unachokimiliki. Mshukuru Allah, nilichokuwa nacho ridhika nacho. Leo baadhi ya watu wanatoka nje ya ndoa kwa ajili ya nini? Hajaridhika na mke wake. Uko na mke mrembo sana, umemwona mtoto wa jirani akipita, mashallah. Ushawahi kumwambia mke wako mashallah?
Hiyo mashallah iweke nyumbani kwako. Kitu gani mke wa jirani amemzidi mke wako? Kitu gani yule anayepita amemzidi mke wako? Sasa kuto kinai nyumbani, kutokuwa na kanaa, ndio unakuta mtu anaanza kwenda huku na kule, anaingia katika haram, anajivuruga. Amesema mmoja katika maimami wajulikana kama Ibn Rajab rahimahullah ya kuwa alqanaatu hiya ridha bilkifaya, ile masala ya qanaa ni kuridhika kwa kile kinachokutosheleza, wa tarki tatallu'i ila ziyadati mimma fi aidi nnas, na kuacha kuangalia angalia yale yaliyokuwa katika mikono ya watu. Ridhika na maisha yako, wallahi utaishi maisha mazuri kabisa. Jambo lingine ndugu zangu katika iman, rizqul waqti almubaraka ni riziki ya mtu kutumia wakati wake vizuri. Hapo hatuingii sana kwa ajili ya wakati, lakini pia ni mambo inafaa kuangaliwa sana. Leo wengi katika watu wana waste a lot of their time kwa simu. Hii kitu ni shida sana leo. Wangapi wana waste karibu masaa kadhaa ambaye kwamba wako kwayo kwa ajili ya TikTok, kwa ajili ya vitu fulani. Ndugu yetu amesema kwanza tungoje waadhini, sio? Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi wa salatu al-qa'imati Muhammad wa salatu al-fadila. Bismillah, ikhwani, tukimalizia malizia iwasema sampuli ya 9 ni rizqul waqti almubaraka, kutumia wakati vizuri. Ikhwani, tutumieni nyakati zetu vizuri. Simu imekuja kuvuruga nyakati zetu sana. A lot of our times tunapoteza katika simu. Wakuta mtu ameshika simu iwaangalia angalia tu TikTok nini kadha 3 hours. Ukimuuliza nini ulikuwa ukiangalia, iwakwambia nilikuwa tunapitisha time. Yani 3 hours wasema napitisha time. Wangapi leo maisha yao yote ni simu? Wana waste time mingi sana kwa mambo hayana thamani kwa wao. Hii wakati tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile tulivyotumia. Kuna watu wa janna na kuna watu wa nar. Allah tujalie katika watu wa janna, atuepushe kutokana na watu wa nar. Tofauti ya watu wa janna na watu wa nar ni nini? Tofauti yao ni wakati peke yake. Wote si walikuwa katika hii dunia, wote walikuwa na wakati. Watu wa janna walitumia nyakati zao vizuri, watu wa nar walileta mchezo na wakati wao, hawa wakajipata janna, wale wakajipata nar. Na mimi na wewe leo tuko duniani, tuko na wakati. Ni vipi tunatumia wakati kama huu? Ndugu zangu katika iman, tuangalie sana tunavyopeleka nyakati zetu. Jambo la mwisho, rizqu almahabbati walqabuli baina nnas. Subhanallah, riziki ya watu kukupenda. Yani wakuta mtu anapendwa tu na watu. Kwa nini unapendwa na watu? Je, kuna mtu ashaambiwa na ndugu yake mimi nakupenda, akapiga sijida tushukuru, kumshukuru Allah, aone hii kwa ni neema? Kitu gani uko nayo ya kupendwa kwanza?
Mwanadamu kama huyu, wallahi sisi ni maaibu, sisi ni madhambi, sisi ni makasoro. Allah ndiye anajua hali yetu jamani. Allah ametuficha akatustiri, ndio watu wanatudhania vizuri, lakini wallahi lau si sitra ya Allah hatungeweza kutizamana katika macho, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo mtu akikupenda mshukuru Allah, yeye ndiye ametaka kukuficha aibu zako akadhihirisha uzuri wako jamani. Mmoja katika salafu salih alikutana na ndugu yake wakati wa asubuhi, akamuuliza kaifa asbahta, umepambaukiwa vipi na asubuhi? Akasema asbahtu baina ni'mataini la adri bi ayyihima ashkurullah, niko baina ya neema mbili, nashindwa nimshukuru Allah kwa neema gani jamani? Amin qabihin satar, nimshukuru Allah kwa kunistiri mimi uovu wangu. Amin jamilin nashar, ama nimshukuru kwa kueneza uzuri wangu. Wallahi mtu akikusifu mshukuru Allah. Allah ndiye amekuficha aibu zako akadhihirisha uzuri wako, ilivyokuja katika Nuniyatul Qahtaniya ya kuwa wallahi law alimu qabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani wala a'radu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamati bihawani. Wallahi kama si sitra ya Allah, watu walikuwa hawawezi kunitolea mimi salamu wala kuniangalia, lakini sitra ya Allah ameficha uovu wetu akadhihirisha uzuri wetu. Tumshukuru Allah kwa neema kama hii. Leo ukiona mtu anakupenda kwa ajili ya Allah, mshukuru Allah kwa ile neema, wallahi itakuwa ni vizuri kabisa ndugu zangu katika iman. Kwa hivyo hiyo pia ni neema, hiyo pia ni riziki Allah anawapa baadhi ya waja wake. Wewe kama ni kiongozi, mzee wa kijiji, unazungumza kila mtu anakusikiza. Jiulize kwa nini unazungumza kila mtu anakusikiza? Ni Allah amekupa cheo kama hicho. Mshukuru Allah, enda vizuri na utakuwa katika hali mzuri kabisa. Wanasema mwisho kabisa tukimalizia ndugu zangu katika iman, nayo ni min asbabi ziyadati rizqi, yote ambayo kwamba tumeyataja, vipi tutayachunga na ni vipi tutayazidisha kwa haraka upesi. Bitaqwa, tumcheni Allah kikweli, atatuhifadhia yote ambayo kwamba tumekuwa nayo. Allah amesema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau tutamcha Allah, watu wa vijiji wakimcha Allah, atawafungulia neema zote biidhnillah ambazo kwamba tumeyataja. Vile vile tukithirisheni istighfar ya kikweli, tukimtaja Allah na tulete istighfar ya kikweli, Allah atatulipa yote ambayo kwamba tumeyataja. Na istighfar ni ya kikweli. Leo akuta mtu yuko na tasbih iwaleta astaghfirullah astaghfirullah, lakini wazungumza na mtu mzee fulani funga dirisha astaghfirullah, fanya kadha astaghfirullah. Ya akhi, astaghfirullah hiyo si istighfar. Wanasema baadhi ya maulama ya kuwa baadhi al-istighfar tahtaju ila al-istighfar, kuna istighfar yenyewe yafaa kuombewa istighfar. Hii istighfar yako yenyewe yafaa kuombewa istighfar pia. Sasa lete istighfar ya kikweli, astaghfirullah, namuomba Allah msamaha na biidhnillah atanisamehe. Vile vile silatur rahim, tuungeni ujamaa, tuungeni uzazi, tusikate famili zetu, ni sababu ya kuleta riziki zote. Vile vile as-sadaqa, tukithirisheni kuwasaidia waja wa Allah na biidhnillah Allah atatusaidia. Ikhwani fillah, mpaka hapo tutakuwa ni wenye kukoma. Natumai tumetaja mambo mengi na yale ambayo kwamba tumeyataja, inshallah kuna moja tumeipata, kuna ingine tumeipata, na kuna jambo tunatoka nalo biidhnillah. Tumuombe Allah yote ambayo kwamba tumeyataja aijalie katika mizani ya hasanati yetu sote biidhnillah. Kama kumekuwa kuna upungufu na makosa na kasoro, hiyo ni kasoro yangu mimi kama mwanadamu, wala si sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria ya Allah imekamilika, maneno ya Bwana Mtume yamekamilika. Sisi ndio wapungufu kama waja wa Allah, na tunamwomba Allah tusamehe upungufu wetu biidhnillah. Allah tunamwomba tuongoze sote katika njia ambayo kwamba ni ya haki, atuonyeshe haki kwa ni haki atuwezeshe kuifata, atuonyeshe batil kwa ni batil atuwezeshe kuiepuka. Alivyotukusanya katika msikiti kama huu, atukusanye sote katika Jannatul Firdaus biidhnillah. Ambao kwamba anapitia uzito katika maisha, tumwomba Allah wape takhfif, awafanyie maisha yao mepesi biidhnillah. Ambao kwamba Ni wagonjwa, Allah wape shifa ya mapema. Sote Allah turuzuku elimu ambayo kwamba ni ya manufaa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wajazakumullahu khairal jazaa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.